Jana. Unaweza ukasema ni Simba tu, lakini tumeingia mashabiki mbalimbali, ila Simba ni wenyeji wa ule mchezo. Hawa Vyamba Mkumbe inawezekana wamekuwa miongoni wa kungoa vile viti kwa sababu wao wamefanyiwa fujo kule Kongo. Kwa hiyo mimi naamini wao wengine ndio wakawa namba moja jana kufanya ile vurumai ili ionekane kwamba Simba wamefanya hii fujo. Kwa hiyo mimi Ally Kamwe mimi simuelewi huyu mtu ni wa aina gani. Kila siku anaendelea kutafuta majambo, kila siku. Leo wamesafirisha mashabiki wao kule, wameenda kufanya supu. Kwa hiyo inavyoonekana wa mashabiki kwa sababu wamesafiri bure, hawakutoa hata mia nyekundu. Vile walivyofanyiwa inaonekana wao wametengeneza chambo wale wakafanyiwe. Leo hii nitakiwa yeye asimame kwanza kuzungumzia jambo ambalo limetokea kule. Wanalifanyaje lile jambo? Lakini anakuja kuchajadia jambo la Simba. Umeona bwana, anaongea kwa mesali mesali, anazunguka zunguka. Wewe piga tu short and clear, nyoka. Watu wajue unachokizungumza nini, sio unazungumza zungumza, si watoto, sijui wamefanyaje. Wewe nyooka tu, watu wakuelewe. Watu watajua kwamba umezungumza nini. Leo hii hapa walimpiga hapa msemaji wa kutoka Rivers United. Sio walimpiga pale. Sio wameona tumeshajadia lile jambo. Tumeona ni jambo la kawaida, wamezingua, acha wazinguane. Lakini wao saizi wanakaa wanashajadia, wanaposti vitu ambaye havina maana. Kwa binafsi kama msemaji wa klabu, unapoamua kushajadia jambo kama hili unaungana na mashabiki wako. Maana yake inaonekana hiyo timu haina weledi, haina viongozi. Yaani ina watu ili mradi tu twende mbele mnaenda, turudi nyuma tunarudi.
Ni namna ambavyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na watu wa usalama uwanjani walivyokuwa wakijaribu kutuliza hali ilivyokuwa. Labda una kipi cha kuzungumza namna ambavyo naamini ulikuwepo uwanjani ulivyoliona tukio kwa jeshi la polisi kwa kile ambacho wamekifanya siku ya jana?
Binafsi wao walifanya shughuli yao kama ipasavyo, ila jambo kubwa tuwashauri tu jeshi letu la polisi kuwe na mabadiliko sasa hivi. Sasa tunaona hata barani Ulaya wenzetu wakikaa baada ya siti tatu kuna askari pembeni, baada ya siti tatu za kukaa mshangiliaji kuna askari pembeni. Ile labda itakuja kuleta afya katika mpira wetu wa Tanzania. Maana vitu ambavyo vinaelekea itafika mapindi tutakuja kufanya makubwa zaidi ya haya, kwa sababu vilabu ambavyo vinakuja Tanzania sasa hivi vinaonekana vinakuja kwa uhasama mkubwa. Sasa na sisi tumechoka, kwa sababu sisi tunaonekana wazembe. Kila siku tukienda mataifa wenzetu tunaonewa, lakini wao wakija hapa wanapokelewa kama wafalme. La sasa hatujatolewa nyongo. Hivi vitu vinavyoendelea si hatupendezi navyo. Kwa kikubwa mimi naomba jeshi la polisi, mashabiki tupo na akili tofauti tofauti, tunaenda pale viwanjani. Tunaomba kuanzia mechi zinazokuja ikiwezekana basi jopo liwepo la kutosha, wawepo kule juu, ili mradi itakuwa na rahisi, sababu hata pale juu wangekuwepo kwenye tukio lile kidogo, ile athari pengine isingetokea. Kwa hiyo tunaomba jeshi la polisi ikiwezekana waanze kuliona hilo tunapoelekea kwenye mechi zinazokuja, basi TFF waajiri jeshi la polisi la kutosha kwa ajili ya kulinda amani kule juu kwa mashabiki, ili mradi kuepukana na hizi kanzi ambazo zinaendelea, kwa sababu kila mshabiki anaenda uwanjani anaenda kwa uelewa wake. Na wale ambao waliongoa hata vile viti pale jana, unaweza ukasema ni Simba tu, lakini tumeingia mashabiki mbalimbali, ila Simba ni wenyeji wa ule mchezo. Hawa Vyamba Mkumbe inawezekana wamekuwa miongoni wa kungoa vile viti kwa sababu wao wamefanyiwa fujo kule Kongo. Kwa hiyo mimi naamini wao wengine ndio wakawa namba moja jana kufanya ile vurumai ili ionekane kwamba Simba wamefanya hii fujo. Kwa hiyo mimi naomba jeshi la polisi kupitia na PTF ambao ndio wasimamizi wa mchezo, basi wawepo na jeshi la polisi ambaye litakuwepo nalo kule juu tulipo, ili mradi kutengeneza amani iliyokuwa sawa sawa. Maana tunakoelekea sasa hivi ni sehemu sio salama zaidi. Hata mashabiki wa upande wa pili pamoja na sharadia hili, lakini lililowakuta kule wenyewe wanalijua. Kwa hiyo naomba kwenye jeshi la polisi kwenye hili waliangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu yashatokea mengi hapa. Wenzetu mara ngapi hapa wameangusha mageti. Leo wana sharadia hili wamevunja mageti mangapi Benjamin Mkapa? Sikutia hasara pia ya uwanja, lakini sisi hatujashadia. Tunajua ni kazi ya mashabiki ambao wameifanya baada ya kuona pale kuingia uwanjani imekuwa shida, na ndio maana wamesukuma mageti wakavunja, na mageti wametengeneza pale. Umeona bwana. Kwa hiyo tuondokane na hivi vitu. Havijaanza kwa John wala kwa Juma, hivi vitu vinatokea baada ya kutokea rafsha pale uwanjani. Lakini sidhani kama mechi inakuwa ya amani yakatokea haya. Sidhani kama anaweza kutokea. Ni vitu ambaye vya kukaa vinatokea pale mtu ambaye umekasirishwa ndio unafanya hivi. Unajua mimi mwenyewe jana nilikasirishwa sana kwenye ule mchezo. Nilikasirishwa mno. Uwezekani mchezaji umekuja kucheza mpira, unaona pale kuna magodoro uwanjani, kila muda unalala, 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 unategemea nini? Sasa kile walichokuwa wamekipanda ndicho walichokivuna. Walilala wakaona dakika 7 zimeisha, mwamuzi kafidia za kwake. Kwa nini afidia za kwake? Kwani unaambiwa kwenye zile 7 zilizoongezwa kule na kamisa basi haziongezwi tena? Yeye ndio anasimamia mchezo uwanjani. Yeye mbona mpira unaposimama anasimamisha kilomita yake. Sio wanapojua kwamba zimeongezwa 7 basi zitachezwa zile zile 7 zilizoongezwa kule kwenye kile kibao. Sio kweli, watu labda hawafuatilii mpira. Kamisa ameongeza zile, lakini yeye pale uwanjani wakilala amesimamisha kronomita yake, na ndio amesababisha kufidia zile dakika 2 za ziada. Na hizo hizo sisi tumeenda kuwaweka. Na hatujaanza hizo, tumewaweka zidi ya mashujaa kule. Watu wamelalamika sana. Kwa hiyo binafsi kufungwa wamefungwa Waarabu, lakini walioumia ni Watanzania wenzetu. Huwezi amini. Wenyewe wa Tunisia hawajaumia, lakini walioumia ni Watanzania kwa sababu hawaipendi Simba. Simba sasa hivi inafanya vizuri, akati imeonekana Simba imesajili wanafunzi, wao wamesajili watu ambao wamehitimu. Kumbe wao wamesajili watu ambao wamemaliza mwendo, ile wao walikuwa hawajui. Kumbe Simba wamesajili wanafunzi, kumbe ndio wamesajili watu ambao tayari wamehitimu na kwenda kufanya kazi. Na hichi ndio kinachoendelea, na ndio maana wao wanashajadia sana hili jambo. Na pia nitaka kumsahau semaji lao Ally Kamwe. Ally Kamwe mimi simuelewi huyu mtu ni wa aina gani. Kila siku anaendelea kutafuta majambo, kila siku. Leo wamesafirisha mashabiki wao kule, wameenda kufanya supu. Kwa hiyo inavyoonekana wa mashabiki kwa sababu wamesafiri bure, hawakutoa hata mia nyekundu. Vile walivyofanyiwa inaonekana wao wametengeneza chambo wale wakafanyiwe.
Leo hii nitakiwa yeye asimame kwanza kuzungumzia jambo ambalo limetokea kule. Wanalifanyaje lile jambo? Lakini anakuja kuchajadia jambo la Simba. Umeona bwana, anaongea kwa mesali mesali, anazunguka zunguka. Wewe piga tu short and clear, nyoka. Watu wajue unachokizungumza nini, sio unazungumza zungumza, si watoto, sijui wamefanyaje. Wewe nyooka tu, watu wakuelewe. Watu watajua kwamba umezungumza nini. Leo hii hapa walimpiga hapa msemaji wa kutoka Rivers United. Sio walimpiga pale. Sio wameona tumeshajadia lile jambo. Tumeona ni jambo la kawaida, wamezingua, acha wazinguane. Lakini wao saizi wanakaa wanashajadia, wanaposti vitu ambaye havina maana. Kwao binafsi kama msemaji wa klabu, unapoamua kusajadia jambo kama hili unaungana na mashabiki wako. Maana yake inaonekana hiyo timu haina weledi, haina viongozi. Yaani ina watu ili mradi tu twende mbele mnaenda, turudi nyuma tunarudi. Ndio timu inaonekana. Haiwezekani kama msemaji unasajadia vitu kama hivi. Watakuwa mkemee vitu kama hivi. Leo watu wako wamefanywa fujo kule. Sijaona kusimama kulitolea maelezo lile jambo la kule. Kwa hiyo maana wale kawafanya supu wale. Kesho na kesho kutwa kuna wengine ukitoa gari hata 100 watu hawaendi. Kwa sababu watu wameenda kule wamevuliwa mpaka viatu. Wamevuliwa suruali zao walizoenda nazo kule, wamerudi na vipensi tu. Sasa ile inaleta afya ile. Si aibu ile? Lakini leo unachajadia jambo la Simba. Wewe msemaji kabisa wa timu unakaa unasajadia jambo kama hili. Hili jambo sio la kusajadia. Kwa hiyo tunaomba Ally Kamwe badilika. Kama unataka kuendelea kuwa msemaji wa Kiamba Mkumbe badilika. Sawa? Hiyo timu ina wenyewe. Kama umeshindwa waachie wenyewe. Wewe rudi kwa babako mzee Kamwe katafuta maisha sehemu nyingine. Elimu yako unayo, inaweza kufanya kazi sehemu yoyote. Ulikuwa Azam TV au wamekuonea wapi? Walikutafuta huko Bambondeni huko. Sio wamekukuta Azam TV wakakuchukua. Kwa hiyo binafsi unaweza kaacha na hapo ukarudi ukafanya kazi sehemu nyingine, sio sehemu ya kung'ang'ania. Unakaa unachajadia vitu ambaye havina maana. Sawa? Wewe ni msemaji wa timu kubwa, kwa hiyo usisajadie vitu ambaye havina maana katika mpira wetu wa Tanzania. Hatutaweza kufika. Hivyo unavyosajadia wewe ndio unatengeneza uhasama kwa mashabiki, waendelee kutengeneza chuki mitaani huku. Sawa? Unakuja kutengeneza vita ya wenyewe kwa wenyewe ambaye haitoleta afya katika mpira wetu. Ukiona umeshindwa kuwa msemaji kama ulivyojiuzuru pale awali msimu unaanza, basi tupa shuka au tupa taulo mapema kwamba bwana mashindano umeyashindwa, ukatafute maisha sehemu nyingine. Sio lazima kubaki hapo. Kama umeona kumekushinda, tafuta maisha sehemu nyingine, lakini mpira uache ukiwa salama.
Shukrani sana Mnandi.
Asante, nikutakia majukumu mema.